Tunaelewana? Tukapanga mambo ya kilimo na tukapanga mambo ya matibabu, lakini bahati mbaya tulitembelewa na ule mtu wa kitendawili, akatuletea kisirani na akatuletea rege. Mimi nawauliza jameni, ule mtu wakati alifika, chama yetu ikakuwa na kisirani, ikaanza kufukuzana watu. Mpango yetu ya Big Four akasambaratisha. Lakini naye kwa sababu kuna Mungu mbinguni, ile rege yake Mungu akasimamisha. Tunaelewana? Si alikuwa anajigamba ati nobody can stop reggae? Si Mungu alisimamisha rege jameni? Si Mungu alisimamisha rege? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa hapa Kiambu na watu wa Lari na watu wa Kimende. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi kwa sababu mwaka ujao tunaunda serikali tena, na mulisikia nilisema siku ya mashujaa, nikasema ile mpango yetu ya Big Four ya ajira na mambo ya kilimo na mambo ya matibabu tutaingiza ndani ya bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Nimesema hivi kwa sababu tulipanga na Rais Uhuru Kenyatta mambo ya Big Four. Nimesema hivi, ile mahali ambapo hatujatekeleza kwa hiyo Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza, priority number 1 katika bajeti ya kwanza, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Tunaelewana? Let me repeat. Wacha nirudie kwa sababu nataka tuelewane. Nimesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza, plan yetu ya kwanza na budget yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza. Because that was our plan. Mnanielewa watu wa Lari? Na tulikuwa tumekubaliana mambo ya housing, mambo ya agro processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ndio tupate hawa vijana wapate ajira. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kimende, sisi wengi hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tumewasomesha hawa vijana, ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tumewalipia fees hawa vijana, ni kweli ama si kweli? Hawa ni watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Mimi ninasema haiwezekani ati twende tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya viongozi, ati tuongeze vyeo, ati prime minister, sijui vice prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, kama hatujashughulikia hawa watoto wetu. It is not possible. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kiongozi ambaye anatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi kabla hatujabadilisha uchumi hawa vijana wapate ajira, hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. That is foolishness. Inawezekanaje my friends? Inawezekanaje ati sisi kama viongozi kwa ubinafsi tuseme twende kwanza tujipangie mambo ya vyeo? Mimi ninasema kabla hatujabadilisha katiba kuongeza chochote, kwanza tubadilishe uchumi mpaka hawa vijana wapate ajira kwanza. Neguo kana tiguo? Tunaelewana?
Na hiyo ndio kazi tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta ya Big Four kabla ya huyu mtu ya kitendawili kuja kutusumbua na mambo ya rege. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la pili, nyinyi ni wafanyabiashara. Biashara kubwa Kenya, 80% ya biashara yote, hata mulisikia rais akisema siku ya mashujaa, 80% ya biashara yote Kenya ni sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo sekta ndio inaendesha uchumi ya Kenya. Hiyo sekta ndio inazalisha nafasi nyingi za kazi. Tunasema next year, kwa sababu hiyo sekta ya SMEs hawana credit ya kutosha, hawana mpango ya kutosha. Wafanyabiashara hawa wengi, na mkisikia micro, small and medium enterprise, msifikirie ni mambo kubwa. Hiyo micro small ni micro ni mama mboga, hiyo medium ni hawa bodaboda, na hii biashara ingine yote hii tunafanya. Ile ingine ni Kiingereza tu ya kuendesha. Nyinyi mnanielewa? Tunakubaliana? Mimi ninasema mwaka ujao hatutaki hawa wanabiashara wahangaike. Lazima tuwajengee mahali pazuri pa kufanya biashara, lazima tuweke sheria ya kulinda biashara yao, na lazima vile vile tuwe na hazina itakayowapatia pesa, kwa sababu wengi wanakopa pesa kwa Shylock, wengine wanakopa pesa kwa Fuliza, na Shylock na Fuliza wameweka wao watu wengi kwa mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kimende, tunakubaliana ya kwamba tubadilishe uchumi kwanza, ili vijana wetu hao wapate ajira kwanza, na tuwe na pesa ya kusupport wafanyabiashara kwanza? Wangapi wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi? Sasa so tumekubaliana mambo ya katiba kwanza ingojee na rege ingojee mpaka tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Wangapi wanakubali tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Na tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee kutoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa kwa hawa jobless, tuwapangie ajira kwanza. Tupange kwanza wakina mama wa mboga wapate biashara na wale SMEs wafanye biashara. Tuanze hapo chini, na wakulima tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha hapo chini. Yaani mnasema tuanze hapa kwa bottom, hapa bottom ndio tupandishe up, yaani bottom up. Mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa? Sasa watu wa Kimende, mimi niko na swali moja peke yake, na waomba munijibu swali moja peke yake, si mbili. Swali ngapi? Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunda serikali 2013? Si sisi ndio tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tukajenga TTI, tukaunda serikali 2017 tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, yani sisi watu milioni 8 tuliounda serikali mara mbili, 8 million of us, ati mnaniambia hakuna mmoja wetu tunaweza kuunga mkono mpaka twende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuje atuongoze? Ah, bwana, sio ni matusi? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau? Yaani ati sisi watu milioni 8 Sasa niwaulize, mi nauliza tu kwa unyenyekevu, yaani ati sisi watu milioni 8, sisi wote tumekosa mpango, hatuna plan, hatuna agenda, mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, hajajenga chochote, hakuna mahali amejenga, mahali ameenda ni kubomoa, ati tunaletewa akuja atuongoze?
Hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau bwana. Hapana, hiyo ni matusi makubwa sana. Hawa watu wanatuletea, hapana. Na tafadhali mwambie hawa kina Nyoro watuheshimu, wakwende kabisa, ama namna gani? Ati wanatuletea mtu ya kitendawili kuja kutembeza hapa, tufanye naye nini? No. Yani niulize nyinyi watu wa Kimende, surely. Yani surely. Yani ati sisi sasa tumeishiwa kabisa kiasi hiyo. Yani mimi niwaulize, huyu mtu hakuna mahali amejenga. Kama sio reli anabomoa, ni chama anabomoa. Kama sio Big Four amebomoa, ni Jubilee amebomoa. Sasa hii mtu ya kubomoa ndio sisi tutakuja abomoe wapi? Hapana, hapana, no, no, no. No, hapana. Tumekubaliana mambo ya mtu ya kitendawili, we have no business. Si namna hiyo? Na hao watu wanatembeza bwana kitendawili hapa, watuheshimu bwana. Sisi tuko na akili, wasitubebee ufala, ama namna gani? Sasa sikizeni, yani hata nasikia huyu mtu hata kutoa sadaka ni shida. Sasa mtu hata kutoa sadaka ni shida, na sisi ni watu wa kuamini Mungu. Huyu mtu mwenye hawezi kutoa sadaka si atuletea uganga? Hapana, hapana, watu wakwende na hiyo mtu yao hiyo. Tuko pamoja, tumekubaliana, tutatembea pamoja. Sisi ni watu tuko na mpango, si chama ni UDA, si mpango ni bottom up, na tuko chonjo. Wangapi wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Watu wajue tuko na mpango, my friend. Hapa niko na kijana anaitwa Karicho. Mpigeni makofi. Anatafuta kiti ya mbunge ya hapa Lari. Haya, Karicho shuka. Tuko na mmoja wetu, mbunge wenu wa zamani, anatafuta.